Mambo vipi bro?
Fresh ndugu yangu mtangazaji, mambo yakoje?
Ah, salama salama. Vipi, unajisikiaje siku ya leo? Ah, kwa jinsi umeweza kumvalisha Shemsara pete.
Da, leo nina furaha sana kwa sababu ni siku special sana, ni siku ambayo nilikuwa nasubiri sana kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Siku ambayo ilikuwa kwenye kichwa changu, yani muda mrefu napanga, mara napangua, napanga, napangua, siku zinapita, unakuta yani unajua inachukua muda mrefu sana kwa kufikia kwa kitu kama hichi.
Mm. Mm.
Na leo nina furaha sana kwa sababu nimetimiza kitu ambacho nilikuwa ninapanga kwa muda mrefu sana.
Asante sana, asante sana bwana Bro Venus na Shemsara, vipi ulitegemeaje? Yani ulitegemea siku ya leo inaweza ikatokea kwa jinsi ulikuwa na bro? Mm.
Siku ya leo nilikuwa naisubiri sana kwa hamu sana kabisa.
Mm.
Tuliwahi kupanga, tumepanga gizi uliosikia mume wangu amesema.
Mm.
Tulipanga, tena tukapangua, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo imetimia.
Mm. Asante sana, na unaweza ukatukumbusha tu kidogo tu mlikaa kwa muda gani kwenye mahusiano mpaka kufikia siku ya leo?
Siku kwenye mahusiano tumekaa karibuni miaka miwili sasa hivi na nusu, miaka miwili na nusu hadi tufikie kwa kutimiza malengo yani.
Mm.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Ah, naona mnapendeza sana hivi. Unaweza ukatuambia nani alikuwa designer wako kwa siku ya leo?
Asante. Mimi designer wangu leo ambao amenivalisha ilikuwa ni KB TV, ila hii nguo tulishonesha muda mrefu sana ya juu, lakini ya chini KB TV amechagua na kiatu pia ndio alichagua, na ndio hivyo ya designer wangu.
Mm. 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 Asante sana. Vipi kwako shemeji? Naona unapendeza sana kweli.
Ndio, mtu aliyonivalisha mimi ni kama tumeshonesha nguo kitambo sana, ila nimenunua tu kwa soko za wandugu zetu wa African hapa, ndio tukaenda tukashonesha, ndio tunatokeleza ndio unatuona hivi.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Asante sana. Na unajua kuwa yani kuna vijana wengi wanakuwa kwenye mahusiano hasa wanakuwa wanashindwa kutimiza siku yao kama jinsi mlivyowatimiza. Kwa hiyo unahisi ni nini kabisa inafanya vijana wasiweze kutimiza hiyo siku ya wao kuweza kuoana kama jinsi mmeweza kuvalishana pete kwa siku ya leo?
Tatizo unajua hapo mimi siwezi nikajua tatizo ni nini, ila naweza nikasema unajua kuwa kwenye mahusiano sio ndio kupenda kuoa.
Mm. Mm.
Watu wengi wanaenda kwenye mahusiano wanasema just for fun.
Yeah.
Na wanapoteza muda wao, wanafanya vitu kama hivyo tu. Yaani huyo lengo yake sio kuoa.
Mm.
Kwa hiyo yeye hana lengo, inamaanisha hataki kufanya kitu kama hicho. Naweza akafikia, yani hatafikia malengo kwa sababu hayo malengo hana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na kuna wale ambao wanapanga vitu vyao kwa kwenye mahusiano wako serious.
Mm.
Yaani wanajua kitu wanachofanya.
Mm.
Wanajua tupo kwenye mahusiano muda fulani kwa sababu kitu juane tabia nini, lakini baada ya muda huo tutafikia nini?
Mm.
Tutafikia malengo yetu.
Mm.
Tutaoana, tutakaa chini, tutakaa katika nyumba moja na ndio hivyo. Na kuna wale ambao wanatamani
Mm. Mm.
waoane lakini wanashindwa yani jinsi gani ya kujicontrol, wanashindwa jinsi gani ya kujipanga.
Mm.
Unaona, kwa sababu kuoana ni kujipanga, unaona?
Mm. Mm.
Na usipojipanga utafikia malengo ya nyinyi wawili kuoana.
Asante sana, asante sana. Hawa ni maneno ya Bro VENAS KILNADO, mtangazaji sofiste ML Mbinge.
Sofist ML Mbingi.
Leo ametimiza neno. Neno swali la mwisho, tuna ushauri gani kwa vijana ambao bado hawajaoa na unaweza kuwashauria nini? Tuanze kwa Shem kwanza hapo.
Mimi naweza kushauria, ndio, mimi naweza kushauria wale wanawake ambao hawajaolewa, ambao wako kwenye mahusiano na wanatarajia kutimiza ndoto zao kama sisi ambao tuliotimiza za kwetu.
Kwa wanawake ambao bado hawajaolewa. Mm. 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 Ndio.
Kwa kwetu na uvumilivu katika mahusiano, kwa sababu mnapitia vitu vingi sana, lakini kwa kwetu na uvumilivu na kuwa na moyo wa kuchunga vitu.
Mm-hmm. Asante sana, asante sana. Vipi kwako bro hapa? Bro Venus.
Vijana ambao hawajaoa waje tuungane tuoe.
Mm.
Mtangazaji mwenzangu hapa, njoo uoe tuungane kwa sababu tumeanza hivi.
Bila shaka tunakufuata, tuko nyuma, tuko nyuma, tuko nyuma, usijali. Yeah.
Waje tuungane tu.
Ah.
Tuanze safari pamoja.
Mm.
Unaona? Ni safari nzuri sana licha kwamba tujaingia ndani, ndio siku yetu ya kwanza imeanza hivi, na tutaangalia ambayo yatatokea, yani ambayo yatajiri yani.
Mm. Mm. Asante sana, asante sana.
Yeah.
Ilikuwa ni interview fupi sana na couple kali hapa Canada na yeah, see you next time.
Na mamoko.
Kwa hiyo usikose tu kusubscribe na kucomment. Asante sana.